Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Kwanza kabisa tumekuja na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuwaelezeeni majukumu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji sambamba na utoaji taarifa za majanga Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Wengi wanaamini zimamoto kazi yao kubwa ni kuzima moto, si ndio jamani? Lakini hapana, zimamoto tunahusika na uzimaji moto sambamba na uokoaji. Tunapozungumzia uzimaji moto ni kama vile nyumba inaungua, gari inaungua, msitu unaungua, basi zimamoto wanafika kwa ajili ya kuzima moto. Na tunapozungumzia uokoaji ni kama vile mtu katumbukia chooni, gari imepata ajali, mtu amegongwa na gari, mafuriko yametokea sehemu, basi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanakwenda kufanya uokoaji. Sambamba na hilo, kuna utoaji wa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili wasichelewe kufika kwenye tukio. Nani anayefahamu namba za dharura ya zimamoto? Ni ngapi? 114. Safi sana. Jamani, namba za dharura ya zimamoto ni hii hapa ambayo mnaiona, ambayo ni 114. Hiyo namba ni namba ambayo inatumika kwa ajili ya kutoa taarifa za majanga, na hii namba ni bure na unapiga masaa 24. Angalizo juu ya hiyo namba, usipige hiyo namba ukaichezea, kwa maana kwamba umemaliza kupika basi zimamoto waje kuzima moto, na ukibainika unafanya serious. Yani kuna mtu anapiga simu kwamba nimemaliza kupika njoo uzime moto. Hayo sio matumizi sahihi ya namba za dharura ya zimamoto. Tunaelewana jamani? Kutoa taarifa endapo unaona au unahisi hii sehemu si salama, basi zimamoto watafika kwa uharaka.
Naitwa Davis, natokea kata ya Iganzo, shabiki wa Iganzo FC. Nilikuwa napenda niulize, kuna changamoto kama matukio mawili kama sio matatu nimeyaona. Yaani gari la zimamoto linafika, afu wanasema kwanza tukachukue maji. Hiyo issue zimekaaje? Yaani kwamba mnakujaga kwanza kuona tukio ndio muangalie kiasi cha maji ya kuja kuleta au inakuwaje?
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, silaha yetu kubwa ni maji, kwa maana kwamba hatuwezi kwenda vitani bila maji. Kinachotokea ni kwamba wananchi wengi hamna elimu ya zimamoto, kwa maana kwamba watu wengi hamufahamu ule mtambo wa kuzimia moto. Ule mtambo wa kuzimia moto una lita 7,000. Ndani ya dakika moja unatoa lita 2,000. Ndani ya dakika moja tatu na kuendelea tayari yale maji yamefanyeje? Yameisha. Nimeongea awali, tunafika eneo la tukio kulingana na utoaji wa taarifa. Tunaweza tukawahi kufika kwenye tukio. Kwenye tukio kupo hivi, kuna watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza ni yule anayeshuhudia moto unapowaka na zimamoto wanapofika kwenye tukio, si ndio? Askari wanapofika kwenye tukio wakianza kupambana na ule moto, ndani ya zile dakika nilizozisema tayari maji yamefanyaje? Yameisha. Yule raia atasemaje? Wamekuja na maji kidogo, si ndio? Wakati askari anatoka eneo la tukio anakwenda kujaza maji, kuna raia mwingine ndo anafika eneo la tukio. Yule raia atasemaje? Wamekuja bila maji, si ndio? Wakati askari anatoka kujaza maji anakuja kwenye tukio, kuna mwingine ndo anafika kwenye tukio. Yule atasemaje? Wamechelewa. Umeona kwamba hakuna ukweli wowote, ni kwamba tu watu hawana elimu ya mtambo wa kuzimia moto jinsi unavyofanya kazi.
Ni namna gani mmejipanga kama zimamoto, kwa maana ukubwa wa Mbeya na nyumba zilizopo, kwa maana kama inatupiga simu kwa watu watatu umepata janga la moto, unataka kuzima moto, ni namna gani mmejipanga kama zimamoto? Ndio swali langu.
Alfa ipo hivi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumejipanga vilivyo kukabiliana na majanga mbalimbali katika mkoa wetu wa Mbeya, na ndio maana majanga yanapotokea hatujawahi kufeli. Au naweza nikasema kwamba ikatokea kufeli kwa mtambo wa zimamoto sio kufeli kwa askari kuperform kwenye tukio. Kwa maana hiyo majanga yanapotokea, basi askari tunakwenda kupambana na hayo majanga yaliyopo. Haijalishi ni majanga mangapi, lakini zimamoto tutafika.
Uliza zimamoto, mnajuaje huu moto umetoka kwa njia ya umeme au Kwa njia ya kupikia, mnajuaje?
Sisi ni askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tuna mafunzo mazima ya uokoaji, na ndio maana tukio linapotokea kuna askari maalum kwa ajili ya uchunguzi, tunaita investigation. Baada ya kumaliza tukio, wale askari wanakuja kubaini tukio lako kwamba hili tukio limetokana na nini, na ndio maana hata kama imetokea hujuma, askari anajua kwamba huu moto haukuwa moto halali, bali ulikuwa ni moto wa hujuma. Kwa maana hiyo tuna askari maalum kwa ajili ya hicho kitengo. Naitwa Koplo Esther Kinyaga, ni afisa habari msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya tumekuwa na desturi ya kuzunguka mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kutoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Leo hii tupo katika viwanja vya Mwenge kwa ajili ya mashindano ya Mo Quality Mbeya Ndondo Cup, ambapo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji sambamba na jeshi la polisi tumepata fursa ya kutoa elimu. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumetoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto sambamba na majukumu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na jinsi ya utoaji taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tunatumia fursa hii kwa sababu Mo Quality Ndondo Cup Mbeya inakusanya watu wengi sana. Kwa hiyo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tukisimama hapa na kutoa elimu, basi elimu hii inawafikia watu wengi kwa wakati mmoja.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.